Jeshi la Israel limesema limefanya mashambulio ya anga dhidi ya kundi la wanamgambo wa Kipalestina mjini Gaza na Syria kujibu mashambulio yake ya roketi. Jeshi la Israel limesema limeyapiga maeneo ya Jihadi kusini mwa mji mkuu wa Syria, Damascus, na katika ukanda wa Gaza siku ya Jumapili. Katika hatua ya nadra ya Israel kukubali mashambulio dhidi ya Syria, jeshi la Israel limesema kuwa lililenga kitovu cha shughuli za kundi la Jihad la Kiislamu. Syria imesema kuwa majeshi yake ya ulinzi ya anga yalidungua makombora mengi ya Israel. Watu wanne walijeruhiwa mjini Gaza kulingana na maafisa wa afya, lakini hakuna ripoti za moja kwa moja juu ya vifo kutokana na mashambulio ya Israel. Mashambulio yalifanywa baada ya eneo la kusini mwa Israel kupigwa na kundi la makombora takriban 20 ya roketi yaliyorushwa mapema Jumapili. Hakuna ripoti juu ya majeruhi kwa upande wa Israel. Uhasama huu ulianza Jumapili wakati Israel iliposema ilimuua mjumbe wa kikundi cha Jihad kwenye eneo la uzio wa mpaka na ukanda wa Gaza. Jeshi la Israel limesema kuwa mwanaume huyo alikuwa akijaribu kuweka mtambo wa vilipuzi. Mkanda wa video uliosambazwa sana kwenye mitandao ya habari ya kijamii ilionyesha tingatinga la Israel likiuburuza mwili wa mwanaume huyo, jambo lililoibua ghadhabu miongoni mwa Wapalestina. Baadhi ya Wapalestina walitoa wito wa ulipizaji kisasi, na saa kadhaa baadaye maroketi yalifyatuliwa katika ukanda wa Gaza na ndipo uvamizi wa anga ukaanza. Kundi la Jihad la Kiislamu lilidai kuhusika na shambulio la maroketi, likiyataja kuwa ni jibu la mauaji ya mmoja wa wapiganaji wake aliyeuliwa kwenye eneo la mpaka wa Gaza. Kundi la Kiislamu la Jihad ambalo linaungwa mkono na Iran ni moja ya makundi yaliyo imara zaidi ya wanamgambo katika Gaza, likiwa ni mshiriki mkuu wa Hamas. Limekuwa likipigana vita kadhaa dhidi ya Israel katika miongo ya hivi karibuni. Mapigano baina ya Israel na kundi la wanamgambo wa Jihad yalishamiri mwezi wa Novemba wakati mashambulio ya anga ya Israel yalipomuua kamanda wa ngazi ya juu wa kikundi cha wanamgambo mjini Gaza. Makabiliano baina ya vikosi vya Israel na Wapalestina yalishuhudiwa mapema mwezi huu, pia siku moja baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kutangaza mpango wake wa amani na kufungua ubalozi wa Marekani mjini Jerusalem. Wakati huo huo, Korea Kusini imeendelea kuwa katika tahadhari kubwa kufuatia ongezeko la maambukizi mapya ya virusi vya CORONA, wakati Italia na Iran nazo zikizidisha hatua za kukabiliana na mlipuko huo. Watu waliokwisha fariki kutokana na CORONA nchini China imefikia 2500. Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in amesema ameweka tahadhari ya hali ya juu baada ya maambukizi kupindukia watu 500. Korea Kusini kwa hivi sasa ndio nchi iliyo na waathirika wengi wa virusi vya CORONA ukiondoa China. Rais wa China Xi Jinping ameuelezea mlipuko huo kuwa ni dharura kubwa ya kitaifa. Kwingineko, Italy na Iran zimeanza kuchukua hatua madhubuti ikiwemo kufunga shule na maduka baada ya idadi ya maambukizi kuongezeka. Ingawa Misri ndio taifa pekee Afrika ambalo limethibitisha kuwa na virusi vya CORONA, lakini shirika la afya ulimwenguni WHO limeonya kuwa mifumo ya afya Afrika sio imara, yaweza kukabiliana na milipuko mikubwa na kuomba ushirikiano zaidi ndani ya Umoja wa Mataifa. Innocent Mashauri, MCL Digital. Subscribe MCL Digital.